Hey, siku ya harusi yako na Esma Platnumz ulimzawadia gari aina ya BMW X6. Lakini ile gari bwana, ndugu zangu hawaioni. Watanzania hawaioni dada yetu akibol nayo. So far what's going on? Ni kwamba amekurudishia ile gari ama wewe umeichukua?
Ile gari ipo na ile gari naiuza, nimeshaiweka kwenye posti yangu, ipo hapo Tanzania naiuza, na gari nyingine Range Rover mpya ambayo ipo pia Tanzania na nauza. Hizo ni ndio biashara zangu ambazo hata huku mimi nafanya sana za kuuza magari, kununua na kuuza gari. Kuto kumpa kutokana, unajua kwenye maisha au mtu unamsoma mtu kutokana na nyakati zilizokuwepo. Mimi nadhani yeye alikuja kwangu kimaslahi, alafu kuna maslahi hajayapata, ndio maana kuna vitu vingi sana havijatokea. Kuna vitu vingi sana ndugu yangu sitaki kuzungumza, lakini kiukweli yule mtu labda alikuja kwangu kimaslahi.
Okay.
Alafu mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu kanifunua kwamba kanionyesha kwamba huyu mtu kaja kimaslahi. Ndio maana kuna vitu vingi kavifanya, siwezi kuzungumza mimi mwanaume, vingi kavifanya kimaslahi, hajawahi kuvipata, lakini kwangu alivipata na vingine amevipora kuvichukua.
Okay. Kavipora.
Kavipora, kaondoka navyo, kasepa navyo.
Bwana, hili ni zito sana hili. Kuna posti moja ambayo shabiki tu alicomment kwa Esma Platnumz. Shabiki alicomment hivi, Esma Platnumz ndoa imekushinda, sasa hivi upo upo. Kitu kama hicho, kwamba alimwambia kwamba ndoa imekushinda na vitu kama hivyo. Lakini Esma Platnumz alichojibu ni kwamba yeye anashukuru kutoka kwenye mahusiano ya ndoa kwa sababu ni kama amegundua kitu fulani hivi. Mwisho wa siku ingemsababishia kwenda jela, kuozea jela na vitu kama hivyo. Inaonekana kuna kitu ambacho kinaendelea katikati hapa. Ni nini ambacho kinaendelea Msizwa? Kutokana na kauli ambayo amesema Esma kwamba kama Machale amemcheza hivi, mwisho wa siku angeenda kuozea jela. What's going on Msizwa?
Waswahili wanasema Waswahili kuna msemo unasema baniani mbaya kiatu chake dawa.
Ndio.
Sasa mtu anakuambia yeye atakwenda kuozea sijui si kitu gani, si kitu gani. Hivyo vitu ambavyo yeye anavyozungumza have make sense. Anatakiwa aambie jamii yeye kwa nini ndoa yake imemshindwa.